Takriban wiki 2 baada ya kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kuapa kukabiliana na ongezeko katika visa vya kigaidi kaunti ya Mombasa, video za CCTV zimeibuka zikionyesha vijana waliojihami kwa panga na visu wakishuka katika bodaboda kabla ya kuwavamia na kuwaibia wenyeji mchana peupe. Video hiyo imezua tumbo joto miongoni mwa wakazi, wengi wakihofia ongezeko katika visa vya utovu wa usalama eneo la Mombasa.
Hivi majuzi, wiki 2 zilizopita, kaimu IG wa Kenya Masengeli alisema kuwa, akaambia county commander a make sure amedhibiti hali ile, lakini mambo yale yanazidi kuongezeka. Nataka kuambia IG kwamba transfer all the security officers in Mombasa County.
Hata hivyo, naibu kamishna wa kaunti ya Mombasa Ahmed Mahamud amewahakikishia wenyeji usalama wao, akidokeza kuwa mikakati ya kuimarisha usalama tayari imewekwa na itazidishwa hata zaidi. Mahamud amesema kuwa amefanikiwa kuwatia mbaroni washukiwa 193 wanaoaminika kuhusika katika visa vya kigaidi kaunti hiyo.
We have taken an action. Last Friday we had a security meeting here with my team. And then we organized how we are going to raid these boys with intention to flush up all the criminal gangs within the CBD.
Mahamud aidha amesema kuongezeka kwa familia za kurandaranda mitaani ambazo zinapiga kambi katikati mwa mji wa Mombasa kumechangia pakubwa katika kuongezeka kwa visa hivyo.
The problem that we have in Mombasa, which is challenging us, it is the increase of the street families. And now it is a challenge. We don't have a place to take to them, a rehabilitation center. But we are still in the talk with the county government, because you see these guys, they come to the town when they are young. They grow into the street, and then now they become boys. We now they start now mugging, stealing from the people, attacking people.
Wakati huo huo, kamishna huyo amewataka wenyeji kushirikiana na maafisa wa polisi kwa kuripoti visa vinavyotiliwa shaka na kutoa habari muhimu zinazoweza kupelekea wanaohusika kukamatwa na asasi za kiusalama.
Where the incident happened mostly was in Majengo. We are still now having more operations to come. So we are assuring the residents that they are going to be safe.
Wakazi wa kaunti ya Mombasa wakiongozwa na Brandly Ouna na Faisal Sharif wakishtumu wizi huo unaotekelezwa mchana na makundi ya vijana wadogo wanaojihami kwa panga na kuwapora wenyeji kwa kutumia pikipiki.
Hapa Mombasa kumekuwa na ongezeko la wahuni ambao wanabeba mapanga na wanapokonya watu kwa mapikipiki na matuktuk, na uhuni huu umeongezeka sana.
Kijana mdogo maskini anapita, vijana wawili wakamfuata na mapanga, shaona, wakampokonya simu, vitu, yasikitisha sana.
Wamewataka maafisa usalama katika kaunti hiyo kuimarisha usalama kwa kutumia misako ya usiku na mchana ili kurejesha usalama katika jiji hilo la Mombasa.
Twaomba yani mapolisi wazidishe bidii kuweka ulinzi haswa mitaani hapa mitaani.
Isaac Musyoka, Undugu TV.